Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo mada yetu inaeleza watu 10 hawa dua zao hazipandi mbinguni. Watu 10 hawa dua zao hazipandi mbinguni. Insha Allah zisikilize mpaka mwisho ili na wewe ujiangalie kama upo katika makundi haya, basi haraka sana uje ujitoe, kwa sababu ni hatari na ni jambo ambalo sio zuri kwa muumini akawa anaomba dua alafu dua zake zikawa hazipandi mbinguni, ni hatari sana. Kwa hiyo tutaanza kumzungumzia mtu mmoja baada mwingine, na leo kwa kipekee nitaanza kuwazungumzia watu watano, alafu katika sehemu ya pili nitazungumzia watu watano waliosalia. Cha msingi tu isikilize mpaka mwisho ili upate faida katika hao watu 10 ambao dua zao hazipandi mbinguni. Na kabla sijafika katika hatua hiyo, kwa wale ambao wanaopenda kuwafanyia dua wazee wao waliotangulia mbele ya haki, kesho siku ya Alhamisi ya tarehe 5 inshallah tafanya kazi hiyo kuanzia majira ya asiri, wafanyia dua wale ambao wametangulia mbele ya haki, bi maana kuwarehemu marehemu zetu. Kwa hiyo ukihitaji basi unaweza ukaweka majina marehemu zako hapo chini matano, ama ukayatuma kwa njia ya WhatsApp katika namba ya 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Twende sasa moja kwa moja tukawaangalia hawa ndugu zetu ambao hawa dua zao hazipandi. Al-awwal, mtu wa kwanza, al-mushrik, mshirikina. Mshirikina yoyote ndugu yangu katika imani, dua yake haipandi. Mungu anasema ndani ya Qur'an, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Mungu anasema kwamba ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atabatilisha amali zako. Na anasema katika hadithi Mtume Muhammad ya kwamba akbarul kabair, maovu makubwa kuliko yote, madhambi makubwa kuliko yote, la kwanza al-ashraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dhambi kubwa ambayo yote mshirikina basi dua yake, maombi yake huwa hayapandi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata amali gani akifanya huwa haipandi. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yanayoangamiza. Miongoni katika madhambi saba hayo Mtume akayataja akasema, ya kwanza ni shirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, katika wale watu wa 10, basi mtu wa kwanza almushrik, bi maana mshirikina. Kuna watu leo mambo yao hayaendi mpaka wamshirikishe Mungu. Leo mtu hauzi biashara hata ya nyanya, lazima aende kwa babu akachukue dawa aweke. Yaani shiriki leo imekita katika mioyo yetu. Tuna mambo mengi sana ya ovyo tunafanya katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imefikia hatua leo hata Mungu watu hawamwamini, wanaamini sana shiriki kuliko hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye dua zake hazipandi ni mushriki, mshirikina. Athani, mtu wa pili almunafiquna, wanafiki. Wanafiki dua zao nao huwa hazipandi. Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto. Wanafiki watu wabaya sana hawa sheikh. Mwenyezi Mungu amewasema ndani ya Qur'ani sifa zao, akasema innal munafiquna yukhadi'una Allah. Anasema wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, utakapowaona watu hao wanakupendeza sana miili yao. Wa in yaqulu tasma'u liqawlihim, na wanapozungumza kauli zao utapenda kuwasikiliza. Ndio sifa zao hizo, wana maneno matamu sana, anajipamba viremba nini, akiwa na ni wanafiki. Kwa hiyo mnafiki ndugu yangu, mtu wa pili ambaye dua zake hazipandi, mtu wa pili ni mnafiki.
Tunakwenda katika mtu wa tatu, wathalithi, mtu wa tatu tariku sala, ni mtu mwenye kuacha swala, ni mtu mwenye kuacha swala. Ndugu yangu, swala ndiyo moyo wa dini, swala ndiyo roho ya dini. Mtume anasema as-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, yule anayeswali basi mtu huyo anaisimamisha dini. Waman tarakaha faqad adama dini, lakini yule aliacha kuswali basi huyo anakuwa amebomoa dini. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni tariku swala. Anasema tena Mtume wetu Muhammad ya kwamba awwal ma yuhasibu bihi al-abdu au yusalu bihi al-abdu yawm al-qiyamati salah, jambo la mwanzo kabisa atakalokwenda kuulizwa mja siku ya Kiyama ni as-sala, sala. Kwa hiyo jambo mtu wa tatu ambaye dua zake hazipandi ni tariku sala, mwenye kuacha kusali. Na kabla sijaendelea na mtu wa nne, niwakumbushe ndugu zetu wale ambao wanaoishi nchi za nje, naishi Asia, Marekani ama Ulaya, na wanakusudia kutoa sadaka ya kichinjo cha mnyama katika Eid al-Adha, pengine maeneo aliyopo hakuna wahitaji, basi tunaomba tupatie kwa ajili ya watoto yatima, kuwafurahisha wakafurahi siku ya Eid, wakala kitoweo kama hicho siku ya Eid, wakachinja siku ya Eid. Kuna fadhila kubwa sana ndugu yangu wewe uliofanya hayo unayapata kwa kuwalisha watoto yatima pamoja na wajane. Wallahi walillahi alhamdu, kuna malipo makubwa sana unakuwa unayapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mtu ambaye mwenye hali kama hiyo, mazingira kama hayo, basi anaweza akatucheki kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya mnyama wa kichinjo hicho inshallah. Maana kuna baadhi ya maeneo wahitaji na kwa hakuna mtu anakusudia kutoa, lakini waliopo lile hakuna wahitaji wa swala kama hilo, basi tunaomba katika hilo biidhnillahi taala. Tumeishia mtu wa tatu ambaye ni tariku sala, na mtu wa nne ambaye dua zake huwa hazipandi mbinguni, al-aqu walidaini, mwenye kuasi wazazi wawili. Mwenye kuasi wazazi wawili dua zake hazipandi mbinguni. Ndugu yangu katika imani, jiangalie kama una mahusiano mazuri na wazazi wako, maelewano na baba yako na mama yako hayapo, basi hakikisha kwamba dua zako ndugu yangu hazipandi mbinguni. Utakuwa mtu mwenye mabalaa, mtu mwenye mikosi, mtu ambaye utakuwa na mitihani mingi sana katika hii dunia. Kadhalika vile vile hata unaweza ukafunga riziki zako zikawa ngumu sana kwa kuasi na kutokuwatii wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu amechanganya haki yake ya kuabudiwa na haki ya wazazi aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan, ya kwamba amehukumu Mola wako asiabudiwe yote ila yeye na wazazi wako wawili wafanyie wema. Kwa hiyo mtu wa nne ambaye huyu dua zake hazipandi mbinguni basi ni mtu ambaye amewasi wazazi wake wawili. Na mtu wa tano wa mwisho kwa siku ya leo, almannan, ni mtu mbea mbea, mtu mbea, yani anachukua maneno huku anapeleka huku, anachukua huku anapeleka huku. Huyu dua zake vile vile hazipandi mbinguni. Watu kama hawa ni watu wabaya sana. Mungu amewataja katika sifa nyingi sana ndani ya Qur'an watu hawa. Kwa hiyo hawa ndugu zangu katika imani niliowataja leo hapa ni watu watano, na sehemu itakayofuata inshallah nitakuja kukutajia watu watano wengine katika tukamilishe wale watu 10 ambao hawa dua zao hazipandi mbinguni, dua zao hazipandi mbinguni. Maana hata maombi yao akiomba hawa inakuwa habaa manthura, kwamba hamna chochote ambacho tunachokifanya. Cha msingi ndugu zangu, turudi katika taa ya Allah na turudi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.